Bwana Upete, mambo kwema?
Shwari, ni fresh.
Heri ya mwaka.
Alhamdulillah, vipi wewe?
Siku nyingi hatujaonana ndugu yangu.
Alhamdulillah, lakini kikubwa ni kuwa wazima na alhamdulillah tuko wazima. Yeah.
Tunakusikia tu sauti huko kwenye michuano ya AFCON unaopiga mwingi.
Alhamdulillah, asante sana. Nashukuru alhamdulillah.
Bwana Upete, leo kuna mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Mashujaa. Mashujaa wametoka mkoani Kigoma wakitoka kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Simba na leo wanaenda kukutana na Yanga. Tutarajie mchezo kuwa namna gani?
Nafikiri fixture yao ni ngumu kwa sababu ni back to back, na ni fixture ngumu kwa sababu pengine wasingeweza kuwa na mood nzuri kwenye wakati ambao wametoka kucheza na Simba kwenye uwanja wa nyumbani, alafu wanakutana na Young Africans tena wakiwa ugenini, wamesafiri kwa kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwenye muda usio zidi masaa 72. Absolute, nataraji wanaweza kawa na wakati mgumu wa kuwa na endurance ya kutosha, otherwise wakubali kusacrifice, watumie nguvu kubwa kwenye mchezo huo, alafu michezo inayofuata wakubali kuteseka nayo, kwa sababu riski kubwa ambayo inaweza ikawepo, anaweza katumia nguvu kubwa kwenye mchezo huo, alafu akajikuta mechi zinazofuata wanalazimika kucheza kwenye performance ambayo pengine haitakuwa ile ambayo imezoeleka na ama haitakuwa ile ambayo watu walikuwa na matarajio nayo. Lakini I do believe kuwa na mechi ya back to back dhidi ya Simba alafu baadaye dhidi ya Yanga tena ukisafiri, absolutely ni mchezo mgumu ambao wanaweza kukumbana nao, lakini ni swala la mwalimu namna gani ambavyo ametengeneza fitness level ya wachezaji wake. Sijui ni saa ngapi wamepata muda wa kutrain, sina uhakika, lakini pia sina uhakika ni namna gani ambavyo watakavyo accommodate ratiba waliokuwa nayo. But at the end of the day naamini kwamba ni mechi ya ushindani ambayo itakuwepo na kila mmoja anasubiri kuona moja kati ya mechi bora sana, kwa sababu utofauti mkubwa uliokuwepo ni miundombinu yenyewe ya kusafiri. Sijaona kama Mashujaa wamekuja na ndege, sijui, labda mimi ndo sifahamu, lakini sijaona mazingira hayo. Kwa hiyo siamini kama mwalimu anaweza kawa na enjoy sana kucheza back to back, lakini ndio inamlazimu aweze kwa hivyo, na inawezekana ikawa moja kati ya mechi super kwa upande wake.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo kocha Baresi alizungumza baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Simba, alisema kwamba ni kwa sababu timu ilikaa muda mrefu pasipo kucheza mechi yoyote ya kiushindani, lakini pia kuna maingizo mapya. Utarajie leo hii Mashujaa kitu kama hicho kikawa ni excuse kwao kwenye mchezo huo leo?
Azza kama amezungumza ndani ya masaa 72 yaliyopita na hajapata hata muda wa kutrain vizuri, si ajabu, lakini hizo ni sababu tu. Tactical, Mashujaa akapoteza mechi ngapi? Na je, zile hakuwa na michezo back to back. Kwa hiyo hakuna, hiyo ni excuse tu ambayo kama mwalimu amechagua kuwa nayo, lakini ubora wa Simba, ubora wa Young Africans haupingiki, hasa wanapohitaji alama kwako na wakawa serious, wana uwezo wa kupata alama kwenye kiwanja chochote hapa nchini. Wana uwezo huo kwa sababu wana quality kubwa kuliko timu nyingine karibia zote, naweza kudiriki kusema hivyo. Sasa kama wana quality kubwa ya kutosha, why tusiweze kuwastahilisha matokeo pale wanapohitaji matokeo, na tusiweze kuona wakipata matokeo pale wanapoyahitaji hayo matokeo. Kwa hiyo hizo zingine zote zitabaki ni sababu tu, lakini ukweli uko wazi kwamba Simba na Yanga wana quality kubwa ambayo haiwezi kudhibitiwa kirahisi hivyo kama ambavyo watu wengine wanaweza kawa wanaizungumza.
Sawa, Yanga wameendelea kukosa huduma ya golikipa wao Djigui Diarra, lakini pia baadhi ya wachezaji kama Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto bado hatujaona kwenye mechi za NBC Premier League. Ni kama mashabiki hawana imani hivi na magolikipa waliopo, kwa maana ya Abdultwalib Msheri pamoja na Metacha. Ukizungumza nao wanasema kwamba akirudi Diarra basi Yanga inakamilika. Unadhani hii hofu huwa inatokana na nini hasa?
Djigui Diarra ni mmoja, lakini Abu Twalib Mshery amekuwa akicheza vizuri sana, exceptional performance tangu amepata nafasi. Nafikiri huwezi ukamlaumu kuhusiana na performance ya Mapinduzi kwa sababu hasa team ilikuwa disorganized. Lakini ukizungumza kwa maana ya performance ya mtu mmoja mmoja, bado amekuwa akidisplay vizuri sana Abu Twalib Mshery, na naona kile wanacholalamika mashabiki ni kwa sababu power of command ya Djigui Diarra sio ya Abu Twalib Mshery. Power of command ya Metacha Mnata sio ya Abu Twalib Mshery. Kuna ile tu power of command, lakini ukizungumza talent wise, Abu Twalib Mshery anafanya vizuri na anafanya vitu vingi, kama ni kupasa na pasi, kupiga anapiga, kutengeneza space anatengeneza space. Kwa hiyo ndio maana mimi naamini kwamba swala la yeye kuwa kwenye kiwango bora ni moja, Lakini power of command ambayo wanaimiss kwa Djigui ndio hiyo ambayo watu wanaweza kawa wanaizungumzia, lakini kwa maana ya uwezo wa kucheza na kuwa salama bado Abu Twalib Mshery anaweza kaiweka salama Young Africans. Lakini nafikiri kwangu mchezaji ambaye wanaimiss zaidi ni Stephane Aziz Ki. Yeye ni top scorer, lakini pia yeye tayari ameshatengeneza mambo mengi bora na ameshafanya vitu vingi bora kwa Young Africans msimu huu na misimu yote ambayo amekuwepo. Kwa hiyo hakuna namna ambayo unaweza kusema kirahisi kwamba hawamiss, wanamiss na wanamhitaji kwenye mechi zao.
Kwa mantiki hiyo basi tutarajie mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Mashujaa kuwa mchezo mgumu sana. Lakini pia tukiangalia ratiba ya timu zetu hizi kwa maana ya timu za ligi kuu, mwezi huu wa pili ni kama mwezi ambao una mishemishe nyingi sana, na matarajio ya wengi ni kwamba mabadiliko ya kikosi ni kitu ambacho hakiepukiki. Kwa namna yote unatarajia kuona mabadiliko kwenye vikosi vya timu zote mbili hii leo?
Yes, tunataraji mabadiliko kwa sababu back to back imekuwa ni kubwa, lakini pia safari zimekuwa nyingi, na nataraji mabadiliko zaidi kwa sababu hakuna mwalimu ambaye anatamani kuweza kupoteza mchezo wowote. Kwa hiyo akiona mchezaji yoyote ambaye ana fatigue anaweza siwe kwenye ubora wake, anapambana kwa namna yoyote yule mchezaji asiendelee kupata ile fatigue na kuweza kucost team. Kwa hiyo kuepusha kuicost team mara nyingi kutapelekea mabadiliko ambayo tunaweza tukayataraji moja kwa moja kwenye mchezo huu.
Bwana, shukrani sana.
Shukran.